Lakini tungetamani kujua mzazi wako, tuambie kwanza mzazi wako wa kiroho ni nani?
Oh, mzazi wangu wa kiroho anaitwa PASTOR JACKSON kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, Mbezi Beach, karibu na bahari huku kuna sehemu hizo Mbezi Beach, kanisa la The Light for Nation. Huyu baba amekuwa baraka sana kwenye huduma yangu. Nimezunguka sana, lakini sasa Mungu akanipa mahali ambako naabudu, ambako nimepata baba wa kiroho ambaye ananijenga kiroho siku hadi siku, nimeweza kuimarika kiukweli. Najivunia sana kuwa na huyu babangu wa kiroho ambaye amekuwa sambamba na mimi kunishauri, kunitia moyo, kuniombea. Ya, namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Ninaweza nikawasomea hata andiko ile Yohana 1 mstari wa 47 inasema, Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Kiukweli hata ninapoongea saa hii nina furaha na amani kuwa na baba wa kiroho kama huyu, mtu wa Mungu kweli kweli, hamna hila ndani yake. Yeye ni mtu muungwana. Sio kila baba anajua nafasi yake kwa watoto na kanisa kwa ujumla, lakini yeye huyu baba wangu wa kiroho amekuwa mwema kwangu. Hakika ninamshukuru Mungu kwa ajili yake na huduma aliyoweka ndani yake, na imani kupitia upako na hekima aliyonayo, Afrika na dunia itakuwa salama katika viganja vya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen, amen.
Kwa hiyo ninawakaribisha mkija Tanzania, mjue kuna mahali mnaweza mkafika na mkamwabudu pia Mungu. Kwa hiyo karibu sana Tanzania, wana Ebeneza wote, wana Kinshasa mnaonisikia jamani, karibuni Tanzania.
Asante sana, si hapo tuko Oicha.
Asante sana. Oicha, watu wa Oicha karibuni sana
Ya. Asante sana mama.
sana sana. Asante sana,
Okay, tunakutakia usiku.
asante sana, asante sana, karibuni sana sana sana.
Asante
Unaweza ukanitafuta
mama, lakini watu wanakujua pia kupitia nyimbo bwana, sungewaaga hata kupitia wimbo.
Ngoja niimbe wimbo gani sasa? Na nyimbo
Huu wimbo wa neema yako imetukaribia, huu wimbo hapo kama nimeelewa vizuri hapo.
unajua wokovu ni maisha niliyojichagulia. Huu wimbo unaitwa Maisha Niliyojichagulia.
Ndo
Haya ni maisha ninayoishi leo, haya ni maisha niliyojichagulia, maana si mimi ninayeishi leo, bali Kristo Yesu yu ndani yangu. Wema wa Mungu umenitawala yoyo, uzuri wa Yesu uko ndani yangu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, nimefanyika kuwa mwana. Hey. Naomba nimalizie na wimbo wa Agano Langu.
Basi utamalizia na huo na tutakuwa tunamaliza interview.
Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Agano langu mimi na wewe, nimeamua kupatana nawe Yesu. Wana DRC, wana wote na wasema agano ni kupatana na Yesu. Hakuna maisha mengine kama sio kupatana na Yesu. Patana na Yesu leo, acha njia mbaya, njoo kwa Yesu. Na kama bado hujamkiri Yesu, unaweza kuungana nami kupitia sala hii. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba Baba unisamehe.
Ninaomba Baba unisamehe.
Nisamee Baba
Nisamehe Baba
kila mahali ambapo nimekutenda dhambi.
kila mahali ambapo nimekutenda dhambi.
Andika jina langu,
Andika jina langu,
futa jina langu
futa jina langu
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu
Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Ninakupokea ewe Yesu
Ninakupokea ewe Yesu
kuwa Bwana
kuwa Bwana
na Mwokozi
na Mwokozi
wa maisha yangu
wa maisha yangu
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
nifanye kuwa kiumbe kipya kuanzia leo.
Nifanye kuwa kiumbe kipya kuanzia leo.
Basi tunaweza kuomba kila ugonjwa uliokumeza na kukutafuna uachie maisha yako. Mahali ambapo ulikuwa unahitaji pesa, Mungu akakupe pesa. Mahali ambapo ulikuwa uwezi, Mungu akakuonekanie, Mungu akakushindie, Mungu akakufanyie makuu. Mungu aondoe aibu, akupe furaha, akupe amani, maisha yako yatawale ushindi, ufanikiwe, umaskini usitajwe katika maisha yako. Wewe msikilizaji wa Oicha, wewe msikilizaji wa Ebeneza, maisha yako yabarikiwe, ufanikiwe. Kama una gari uwe na gari, kama una nyumba uwe na nyumba, kama una chochote Mungu akupe nafasi, Mungu akupeleke panapo nafasi, maisha yako yakawe mapya. Ninakupenda katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Tunashukuru sana mama.
Asante sana. Namba yangu ya simu utawatajia na tutaweza kuendelea kuwasiliana. Tukutane wakati ujao.
Bye bye.